Ambapo niliona kama mwanadamu siwezi kutoka pale. Niliona kama mwanadamu mimi nimefika mwisho. Niliona kama mwanadamu siwezi kuzungumza. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ilipofika siku ya mimi kwenda theater, ambayo imekuwa ni mwezi jana ambayo tumeumaliza mwezi wa 5, ilikuwa ni wakati mgumu sana. Wakati daktari ameniambia sasa masaa yako yatakuwa ni masaa ya saa 8 kuingia ndani. Basi nikawa na ile moyo saa 8 naingia. Ilipofika saa 9 bado niko, nikaambia Reverend na wale ambao walikuweko, Karani, Pastor Jean, Pastor Florence na wengine ambao walikuwa mahali pale. Nikamwambia mimi naona kama moyo wangu umeogopa. Naona kama sitaenda. Imefika saa 9 bado, saa 10 bado, saa 11 bado, saa 11 na nusu, saa 11 sema tu na nusu pale ikielekea saa 12. Kaniambia sasa askofu naenda. Na juu kule wamezoea kuniita askofu. Askofu sasa naenda theater. Basi nikaangalia mimi nitaenda kweli, nitatoboa, maana tayari moyo umeogopa. Basi niliweza kuingia ndani ya theater. Nikaona wenzangu wale waliotoka na wale wako waiting kuingia. Nikaona kwamba la hasha, mimi huku siingi. Nikatamani nipige simu, nikaangalia simu zishachukuliwa. Nitafanya nini? Hapa mimi siendi. Nikamwambia daktari, naomba tu muitie daktari wangu. Daktari akaitwa. Nikamwambia daktari, sioni kama nitaenda leo theater. Akaniambia la, askofu, umwami umeogopa? Nikamwambia umwami leo, leo hisia imekataa. Akaniambia wewe ngoja hapo nitume mtu urudishwe theater. Ni kwa ward. Basi walipokuwa ninapongoja mtu wa kunirudisha kwa ward, na nilikuwa bado niko kwa kitanda, nimetayarishwa kuingia theater. Basi yule daktari alikuja akaniambia nimetumwa nikurudishe kwa ward. Kwa hivyo wacha nikuweke kwanza, nikupige shindano ili kwenye ward wasisumbuke kutafuta mishipa. Nikamwambia sawa. Nikamwona na sahani na cotton wool. Hapo sikujua kenye kiliendelea, bali nilijikuta nikiwa ya kwamba najaribu kubeba mkono siwezi, najaribu kuzungumza siwezi. Basi Mungu ni mwema. Nilitoka na kitabu cha Zaburi 23. Basi wapendwa, namshukuru Mungu ni kwa sababu yale ambaye ametenda kwa maisha yangu mwanadamu hawezi kuyatenda. Sema amen. Mara nne kuingia katika theater, nyumba ambaye ni giza, nyumba ambayo unaona ni taa peke yake, lakini Bwana amekuwa mwema, akaona ni vyema ya kwamba bado amenipa chance ya mimi kuishi, bado amenipa chance ya mimi kumtumikia Mungu, na ndiposa kwamba niko mahali hapa leo ili nimtumikie Mungu. Sema amen. Nashukuru sana kwa maombi yenu wana anointed wote waliosimama katika maombi na kuniombea. Najua mlishughulika, wengine walifunga wakajitesa nafsi zao kwa ajili ya mwili wangu. Nasema ni asante sana. Mungu awajaze rehema tele katika maisha yenu tena. Sema amen. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu. Ilikuwa ni wakati mgumu sana ndani yangu. Nilikuwa ninaangalia naona sitatoboa, lakini Jehova anasema kwamba la asha mwanangu, nalikuita kwa jina langu na utatenda kazi kwa jina langu. Sema amen. Hakika nimemuona Baba akiwa mwaminifu. Ametenda mambo makubwa ndani ya maisha yangu ama kwa wokovu wangu. Nimeona akitenda mambo makubwa ya ajabu. Ninapokuombea kupasuliwa kwa huu mwaka 2025 na 2020 iko tofauti kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nyakati hizo niliwekwa nyuzi nyingi sana kuanzia ndani, lakini raundi waliweka kukausha haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii mimi ni mzima tena. Haleluya. Haleluya. Licha chuma zilizokuwa ndani zilitolewa na zikawekwa nyingine na wakaongeza nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilijua ninaishi katika wonderland, yanga ni chuma, tunaitanga chuma, lakini nilikuwa najua ni plastic. Basi nilikuja nikaona really it is chuma ambayo ninatembea nayo. Sema amen. Hakika mwanadamu kuongezewa kitu kingine kwa mwili inakuwa ni ngumu, basi neema ya Bwana imenibeba.